Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kama utakuwa umegundua kitu katika akaunti ya Mama Dangote katika kipindi hiki hapa cha karibuni, amekuwa akiwaposti sana wajukuu zake kutokea South Africa, ambapo ni watoto wa Zarina Hassan pamoja na Diamond Platnumz, lakini imekuwa tofauti kidogo kwa wajukuu zake wengine ambapo amekuwa hawaposti mara kwa mara. At least Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz amekuwa akijaribu kuwaposti watoto tofauti tofauti kutoka kwa mama tofauti tofauti, lakini pia hata Uncle Shamte naye pia amejaribu kuwaposti wajukuu wengine kama mtoto Hamisa Mobetto alipokuwa na Petiman wa Kuache amewaposti kwa pamoja, lakini Mama Dangote amekuwa tofauti kidogo kwa upande wa kwake na hatujaona akimposti mtoto wa Tanasha pia. Kwa hivyo hii imekuwa ni ngeni kidogo kwetu na watu wamekuwa wakijiuliza sana kwa nini amekuwa na kama kaubaguzi fulani hivi, amekuwa akiwaposti watoto wengine lakini wengine amekuwa hawaposti. And of course alishawahi kuulizwa ili swali lakini majibu yake hayakuwa yakieleweka sana. Kwa hivyo watu ikabidi tu wakubali na kumchukulia kama hivyo alivyo, na huo ni mwenendo wake, akaunti ni ya kwake, anaposti anachojisikia bana, hakuna mtu yoyote kuweza kumpangia kwamba mposti nani asimposti nani, kwa sababu hata Diamond mwenyewe pia hayupo sana katika posti ya Mama Dangote, ila amekuwa akijiposti yeye pamoja na mume wake. Lakini pia kwa kipindi hiki cha hivi karibuni amekuwa akiwaposti sana sana watoto wa Zarina Hassan, ambapo za kina Carpet as I told you ni kwamba wanataka kurudiana bana, lakini ngoja tuendelee kusubiri ili tuone nini hasa kitakachokuja kujiri. Lakini habari kubwa ni kwamba mtoto wa Tanasha alipostiwa na anti yake, shangazi yake Esma Platnumz aka Yuda, na mwenyewe analifahamu hilo jina na ameliaccept, kwa hivyo amelikubali na anakubaliana na Watanzania kwamba yeye ni Yuda. And of course ameshasema kwamba mtu anayemfanya yeye aitwe Yuda ni Diamond kwa kubadilisha badilisha wanawake. Kwa hivyo anakubali tu, atafanyaje, na yeye ndo dada na anapewa uwifi wa uyuda na hana namna ya kufanya. Kwa hivyo alimposti mtoto wa wifi yake huyu Tanasha, ambapo aliweka caption kwamba amemmisi huyu mtoto anayekwenda kwa jina la Naseeb Junior ambaye amepewa jina la baba yake mzazi. Kwa hivyo caption aliyoandika ni kwamba I miss you Tom kaka. Hiyo ni caption ambayo ameandika Esma Platnumz katika hiyo picha ambayo amemposti huyu mtoto wa Tanasha, ambapo Mama Dangote naye akaja ku replay pale katika hiyo post na kuandika kwamba kichwa kikubwa. Sasa huaja bwana, kama unavyojua wakaagi kimya katika vitu kama hivi. Sasa mtoto akatafsiri huko kwamba huyu mama anamtukana huyu mtoto, akakurupuka na kuja kucomment kwamba jamani, mbona mnamtusi kichwa kikubwa hata kama umekosana na mama yake, dunia ina mambo hii ina maneno da, hata kama ni kumfurahisha Zari, hii sio vizuri. Mungu amlinde huyu malaika jamani. Kwa hivyo huyu dada anaonekana kwa maana aliyokomenti hapa ni dada, na anaonekana na uchungu kweli kweli, pengine hata utumbo wake wa uzazi umetetemeka huko, akidhani kwamba Mama Dangote ameamua kumtusi huyu mtoto bila kufikiria kuna kitu gani kingine behind this kichwa kikubwa. Lakini yeye akaja mzima mzima na kuja hapo na kuzungumza aliyoyazungumza hayo, akitoa ya moyoni mwake kumwelekea Mama Dangote. And of course Mama Dangote pia akauona ujumbe wake ambao amepewa na huyu shabiki. Tumeshazoea kuona Mama Dangote akiwa anajibu kwa jazba na kupaniki kweli kweli endapo mtu atamwattack kwa namna kama hii hapa, lakini this time bana Mama Dangote amekuwa mpole na amejibu kwa unyenyekevu wa hali ya juu, and of course pia amejaribu kumuelewesha kinaga ubaga huyu mtu ili aweze kuelewa, na kama hajaelewa mpaka sasa hivi basi atakuwa na ya kwake mengine. Lakini huyu dada kitu alichojaribu hapa kukizungumza ni kwamba anamtusi, yani yeye anaamini kwamba kuambiwa mtoto kichwa kikubwa ni kwamba ametukanwa na dunia ina maneno hii. Kwa hiyo akamaliza kwa kusema kama ni kumfurahisha Zari hii sio vizuri. Kwa hivyo watu wengi kweli kweli wanaamini kwamba Zari the Boss Lady ndiye anayefanywa vitu vingi kweli kweli, ikiwa ni pamoja na kutukaniwa watoto wa wenzie, ili mradi tu Zari ajione kwamba yeye yuko kama yeye, yani Zari kama Zari, watoto wa mjini wanakuambia. Mama Dangote alipoiona hiyo kukaa kimya bana, naye akafunguka kweli kweli vile awezavyo, ili mradi tu kuweza kumuelewesha huyu pamoja na wengine wengi ambao walikuwa na fikra kama za huyu dada. Sasa huyu yeye atakuwa amewawakilisha watu wengine wengi ambao walikuwa wanafikiria kama hivyo. Kitu alichokiandika Mama Diamond pale katika comment. Kwa hivyo Mama Dangote alipoona hiyo akaamua kuweka clear kwa kila mmoja ambaye alikuwa akifikiri kwamba kuna tusi ama kuna maneno machafu ambayo ametolewa huyu mtoto Naseeb Junior. Kwanza kabla ya yote tu ni kwamba huyu mtoto bana amependwa kweli kweli mpaka kupatiwa jina la baba yake mzazi.
Na familia ya Mama Dangote pia inaonekana kumpenda sana huyu mtoto, na ndio maana pia imekuwa ikimfananisha na Baba Diamond, I mean Diamond Platnumz, japokuwa watu wengi wanaamini kwamba mtoto hafanani na Diamond, lakini mtoto bado ni mdogo, labda akikua tutajua sura inakwenda kwa nani, lakini macho ukiyatazama na macho ya Diamond ni yale yale kabisa. Sasa Mama Diamond alichoamua kukijibu ni kwamba jamani, mbona mnaumia? Mbona mnaumia kumuita kichwa kikubwa? Ndio tumeshamzoea kumuita hivyo toka udogo wake. Ndio maana tunamuita Tom kaka mdogo, kwa sababu baba yake pia alivyokuwa mdogo tulikuwa tunamuita hivyo. Ndivyo na yeye tumezoea kumuita hivyo, kichwa kikubwa. Na binadamu hamuishi maneno, hamuishi vya kujadili. Mimi ni bibi yake. Akagongelea msumari hapo na kusema kwamba yeye ni bibi yake, kwa hivyo ana haki ya kuweza kumtania mjukuu wake kwa namna yote ile ambayo anaona yeye iko sawa. Kwa hivyo hapa sasa yule mtu aliyokuwa anazungumza ama aliyetoa ushauri wake ameshapatiwa majibu fasaha kabisa kutoka kwa Mama Dangote na kuambiwa kwamba yule ni mjukuu wake na wala hakuna haja ya kuweza yeye kupani, kwa sababu hayo ndio majina ambayo alikuwa anaitwa Diamond Platnumz alipokuwa mtoto, japokuwa watu wengi wa Instagram hawajui nini kilikuwa kikiendelea hapo zamani, isipokuwa Mama Diamond ndo anajua mwenyewe nini kilikuwa kina happen. Na I mean Esma Platnumz naye pia alikuwepo enzi hizo, alikuwa anaona nini kinafanyika. Diamond alikuwa na majina gani ya utani ambayo sasa hivi ameshamia kwa Naseeb Junior, kwa sababu hata hivyo amechukua jina la baba yake, kwa hivyo mpaka yale majina ya utoto ya utani pia wamempachika, na mama yake pia hajadoubt wala hajafanya chochote wala hajajibu kitu katika hilo, ikimaanisha kwamba na yeye pia anafahamu vizuri katika utani ambao ulikuwa ukiendelea kwa Naseeb Junior kwenye hayo majina kuitwa kichwa kikubwa, Tom Kaka na nini. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida kabisa. Mama Diamond ameamua kuweka clear kabisa kwa watu wasiendelee kufikiria vitu visivyofaa wakadhani kwamba labda Mama Dangote anamtenga mtoto. Lakini pia maswali yakaendelea kwamba kwa nini amekuwa hamposti huyu mtoto, lakini amekuwa anawaposti sana watoto wa Zarina Hassan, na linapokuja swala la mtoto wa Tanasha anakuwa anatoa utani ambao unakuwa unaleta mtafaruku katika jamii. Lakini haya maswali yote hayakuweza kupatiwa majibu katika mtandao wa kijamii, isipokuwa tu huenda akawa aliyasoma na kukaa kimya ili kuweza kuepusha shari, kama ambavyo pengine angetoa majibu na kuzua maswali mengi mengine ambayo yangeendelea kuulizwa na watu. Alichoamua kukifanya yeye ni kufunika kombe tu, mwana haramu apite, basi maswala yakawa yameishia hapo. Lakini kikubwa tu ni kwamba Mama Dangote hana maana yoyote mbaya, isipokuwa tu alikuwa anajaribu kuweza kuleta utani ambao alikuwa akitaniwa Diamond alipokuwa mdogo. Sasa watu wameshindwa kuelewa kwa sababu hawakuwepo hata hivyo, kwa hivyo hawajui chochote kinachoendelea baina ya watu hawa hapa. Lakini ndio hivyo, watu wanaendelea kushangaa inakuwaje bwana Mama Dangote amposti huyu mtoto. Lakini tunachoamini bwana, mapenzi ya kweli yako moyoni na wala hayako Instagram. Kwa hivyo kama anampenda Nasibu basi anampenda tu, na kama anamposti ili mradi kuwa ushahidi basi atakuwa anafanya hivyo tu. Lakini mapenzi ya kweli anajua yeye pamoja na roho yake kwamba anajua kama wale wote ni wajukuu zake na kila mmoja anampenda na kuongea naye kwa nafasi yake, japokuwa tumekuwa tukiwaona hawa wengine wakiwa show off sana, lakini tunaamini hata Naseeb Junior pia anapendwa kwa sababu ni damu ya Diamond Platnumz, hawezi kuichukia wala kuikataa kwa namna yoyote ile. Sasa hapa labda tumtahadharishe bwana ndugu yetu huyu Mwijaku ambaye amezoea kutania kila mtu tu anamtania, kila mtu anamfanyia mtani wake. Sasa asije akaona Mama Dangote amemtania huyu Naseeb Junior naye akarudia tena kufanya madudu yake. This time atakwenda kuozea Segerea, kwa sababu last time amejaribu kuomba msamaha kwa Tanasha baada ya kung'ang'ania kwamba yule mtoto Naseeb Junior ni wa kwake. Tanasha alipoona anamzidi akasema kwamba atafuata sheria ama sheria itafuata mkondo wake. Kwa hivyo jamaa kwa kuogopa jela tena ikabidi aombe msamaha, aite vyombo vya habari, na kama unavyojua siku hizi online TV ziko nyingi, kwa hivyo ukiitisha tu press conference, waandishi wa habari wanajaa, unazungumza ya kwako ya rohoni, maisha yanaendelea. Kwa hivyo ndivyo alivyofanya Mwijaku hivyo, baada ya kujifananisha sana na mtoto wa Tanasha na kutaka kwamba kujifanya yeye ndo baba wa mtoto yule. Mwenyewe alikuwa anazungumza kama masihara tu, akiwa hajui anamuumiza vipi mama wa mtoto, akiwa hajui madhara ambayo anayaleta katika familia. Lakini sasa mwisho wa siku Tanasha alipoona yanamzidi akaamua achukue hatua, na hatua aliyochukua of course imezaa matunda baada ya Mwijaku mwenye kuweza kuomba msamaha na kuachana kabisa na hizo issue za kuendelea kuleta matani ajabu ajabu. Sasa tunamkumbusha tu asije akaona Mama Dangote ameweza kufanya hivyo basi akafikiri na yeye ana huo uhuru wa kuweza kujifanyia chochote anachojisikia ama kuongea chochote juu ya watoto wa watu.
Hiyo ni tahadhari tu kumwendea mtu mzima Mwijaku, mtangazaji siku hizi huyu. So nyepesi nyepesi za leo zilizoteka headlines ndio hizo hapo na nilokusogezea. Mimi naitwa Angel V. Ni follow hivyo katika ukurasa wangu wa Instagram kama angel__v. So ukisubscribe hapa pia utakuwa umetisha sana. So till next time, bye bye.